Wimbo wewe unazungumzia hivi vitu, na kabla ya wimbo kuwa released, tuliona picha umeoa.
Yeah. Mliona picha ni kama nimeoa, sio nimeoa. Mliona picha ni kama nimeoa kwa sababu sikusema nimeoa.
Ni kama umeoa, lakini pongezi nyingi ambazo zilikuwa zinamiminika kwako mpaka kwa ma DC, DC Jokate, na wewe kuweza kuzikanusha, tukaamini kweli umeoa kwa sababu haukuweza kukanusha yoyote.
Ehe. Eh. Waheshimiwa wengi sana walinipigia simu.
Yaani sasa
Sasa mimi ilikuwa hivi wakati nina hizi nyimbo ninazo nyingi tani. Sasa nikawa namsikilizisha hizo nyimbo na ni Karen. Karen ni mshikaji wangu sana.
Malkia Karen.
Yes.
Yeah.
Yeah. Sio Malkia Karen huyu wa nani wa Gardner. Karen huyu ambaye nimeshoot naye video.
Karen, director.
Yes, yeah, Karen Simba anaitwa. Sasa kumsikilizisha akaipenda sana hiyo ngoma bana, da mimi naomba, yani kwa chini ya miguu yako naomba hii video nifanye mwenyewe. Sasa yeye alikuwa na idea zake, mimi sikuwa na idea. Aliponiambia hivyo akamwambia, basi ngoja nifikirie idea. Akasema mimi yani kwanza kabla hujafikiria idea, yani lazima nivae shela kwenye hiyo nani video. Yani yeye ndo akasema hivyo. Ndio ikaja okay, shela sasa hapa kama kutakuwa na biharusi, basi tuwe na biharusi wa Kikristo na biharusi wa Kiislamu. Ndio nikaanza kudevelop hii idea sasa nini. Lakini isiwe kwenye kanisa wala isiwe msikitini. Iwe kama darasani watu wanapata ujumbe wakiwepo na watu wengine, lakini pia kukiwepo na biharusi ambaye tayari amefunga ndoa na biharusi mwingine ambaye tayari amefunga ndoa. Lakini kuwe na wasichana wengine wengi ambao nao wanapata ile neno. Ndio ikaja idea tutafute darasa. Basi kwa hiyo yani tulivyokuwa tunashoot ndio zikapigwa zile picha. Sasa katika kupiga zile picha, kuposti picha ya kwanza mimi nikaandika kila jambo na wakati wake. Sasa ile jambo na wakati wake kila mtu alitafasiri alivyojua, lakini 99% ya watu walitafasiri kwamba huu ni wakati wa mimi nimeoa. Lakini kumbe huu ulikuwa ni wakati wa mimi kuachia wimbo mpya. Yes, ndio ilikuwa hivyo. So watu walivyo react hivyo, na mimi sikutaka kwanza kupambana nao. Bwana sio ndoa, sio ndoa. Nikaona kwanza wamekuja kwa wingi, nikasema niwaache kwanza kwa sababu na mimi nasubiria muda sio mrefu nitawaambia kwa njia ya wimbo, basi wataelewa tu. Kwa hiyo hata waliokuwa wananipa hongera wengi hata sikuwa na wajibu. Kwa sababu nilikuwa nataka niwaache kwanza, kwa sababu nije niwajibu kwa vitendo. Kwa sababu kwanza kumuelewesha mtu kwamba sijaoa kwa kipindi kile, alikuwa pia anaweza kuona wewe muongo. Hujaoa vipi? Yaani wakati tunaona kabisa umeoa. So yeah, lakini wameelewa, wameona video wameelewa.
Okay.
Yeah.
Okay. Tunataka tumalizane kwenye hii video afu tuende mbele. Tukiangalia video na ngoma na issue za kuoa wewe zimeonekana kama kuchukuliwa tofauti sana, kama ni kijana ambaye umegoma kuoa. Ndio maana watu wengi sana walishtuka wakasema sasa Kala vipi tena?
Yani kiukweli kwanza imenimulikia taa kwamba watu wanataka nioe, watu wananiona katika umri wa kuoa, na kweli kabisa mimi niko kwenye umri wa kuoa kwa sababu mimi umri wangu umeenda. Lakini imenipa mwangaza pia kujua kwamba okay, kumbe inabidi ninavyotengeneza mipango ya ndoa yangu inabidi nishirikishe watu wengi sana, kwa sababu lawama ni nyingi kuliko watu ambao kiuhalisia ningewaalika kwenye harusi yangu. Kwa hiyo nimegundua kwamba inabidi nitakapofanya harusi mawili, either nisialike kabisa mtu, nifanye kama nilivyofanya, yani surprise tu waone picha kwenye video, kwenye mtandao, au ni kama nitaalika watu basi nitaalika watu wengi sana, kwa sababu nimegundua ni watu wengi sana ambao wamenilaumu kwamba kwa nini hukutualika. Yaani kabla hawajajua kama ni video, kuna watu wengi sana wamenilaumu kwa nini hukutualika, kwa nini hukutualika. Ni wengi ambao pengine ingekuwa ni ndoa ya kweli pia nisingewakumbuka. Umeelewa? Lakini la pili imeniambia kwamba kuna watu wengi sana wana hela zangu za mchango. Kwa sababu wakati hawajajua kama ni wimbo natoka, watu wengi waliokuwa wananipigia simu na nini wananiambia kwa nini ukusema, hata kama ukutaka kutualika ungesema hata tukuchangie. Sasa ile kusema hata tukuchangie nimezihifadhi hizo zote nimezi screenshot. Sasa ole wako sasa nitakapokuwa nachangisha usionekane, kwa sababu umeshasema wewe mwenyewe kwamba nini.
Usionekane.
So nashukuru Mungu imenipa picha nzuri sana kwamba harusi yangu itakuwaje.
Okay.
Yeah.
Okay, sasa turudi kwenye ngoma, kwa sababu ngoma inazungumzia masuala pia ya unyanyasaji, maadili, wana watoto wa kike na nini, kuingia kwenye mahusiano.
Yes. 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 Yes.
Hali ikoje? Kwa sababu ni mwanaharakati na unazunguka sehemu mbalimbali.
Hali ni ngumu sana. Yaani hali ni ngumu sana ya kimahusiano. Sasa hivi mahusiano yanaweza yakawa ya wiki mbili yakaisha kabisa. Na kila mmoja akapita hivi na mwingine akapita hivi. Na walikuwa wanapendana hao watu. Lakini yameisha kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu mmoja akatuma message moja. Kwa sababu kuna mtu mmoja akaslide DM. Sio, umeelewa? Sasa mimi simu yangu naweza kuiacha hapo. DM yangu mimi kiukweli, ukweli tu. Namwambia hata mama na mama kwamba mimi DM yangu siku ukiingia unazimia. Yaani kuna watu wa maana kabisa mkutumia DM mimi nakuelewa jinsi ulivyo nakupenda wewe mpole, yani makopa kibao. Sasa hayo makopa kibao ukiyaona wewe utaumia tu, lakini ukumbuka kumbe huyo mtu mimi simjui. Lakini sometimes namjibu, unaelewa? Unajua huwezi kuacha wakati mwingine mtu, unajua hisia za mtu ni vibaya wakati mwingine kuziacha hivyo. Wakati mwingine unamjibu nakupenda pia. Yaani hiyo, lakini humaanishi kabisa. Na wala huna mpango wa kusogeleana naye. Lakini unaona sasa mtu anatuma message mwezi mzima. Unampa kamoyo fulani. Sasa ukislide huko mama, Imekula kwako. Sasa vitu kama hivyo ndo nimeviongea kwenye wimbo. Hakikisha unakaa mbali na simu ya mwenza na mitandao. Lakini pia nimeongea namna ambavyo
Kwa hiyo hali ni mbaya kwa ufupi huko mtaani, mahusiano na nini.
hali ni mbaya sana, mahusiano yanavunjika kama biskuti mzee wangu. Yani leo watu wanapendana, watu wamefunga ndoa leo, baada ya miezi miwili unashangaa tumeshaachana, au wamezaa mtoto tumeshaachana. Yani hivyo kumekosa, kuna changamoto kubwa sana inaleta sasa kuleta watoto wengi wa mtaani, watoto wengi ambao wanaombaomba mtaani. Sio kwa sababu watoto wengi nilifanya, nadhani unaikumbuka ile project 044 nilifanya mwaka 2016 kujua watoto wa mtaani wanaombaomba wanatokea wapi, wanaishije. Yani ripoti ni kwamba wengi wana wazazi, sio kwamba wazazi hawana, lakini wazazi pengine wamepeleka ule mzigo kwa watu wengine. Yani baba na mama wamezaa, labda wametengana, mama akampeleka mtoto kwa bibi yake au kwa babu yake. Babu yake naye anaona sio jukumu lake moja kwa moja, naye anaweza kuwageuza wale watoto kwa kitega uchumi. Kwa hiyo changamoto nyingi za watoto zinasababishwa na shida ya wazazi ambao ni producers, ambao ni vijana, kutokuwa makini. Na ndio maana wakati nilianza kuwa kama balozi wa watoto, lakini baadaye ya kuwa fanya kazi kabisa karibu na watoto nikagundua kwamba changamoto nyingi ili wasaidie watoto ni lazima uanzie kwenye production. Wanao produce ni wa vijana. Ukishawaweka smart vijana, ndio maana tukaanzisha kampeni kama Kijana Smart. Ukishaweka smart vijana wakajua kwamba wanapomleta mtu duniani ni jukumu lao huyo mtu kuishi vizuri, kula vizuri, kulala vizuri, kupata elimu nzuri. Kwa hiyo unakuja unagundua tu kwamba changamoto nyingi ambazo wanapata dada zetu katika mahusiano zinakuja kusababisha watoto wa mtaani, zinakuja kusababisha masingo mama, yani baba hayupo, mama anaishi na mtoto, wakati mwingine yani kwa ugomvi usiokuwa na kichwa wala miguu, lakini pia ndoa nyingi kuvunjika kiholela holela. Kwa hiyo kwangu mimi naliona kama ni tatizo kubwa sana kwenye jamii kwa sasa, ambapo watu wengi wanachelewa sana kufungua macho na kuona. Lakini naweza kuambia ukweli, inawezekana tuna janga kubwa zaidi kuliko majanga mengine yote tulionayo kwenye nchi, kama janga hili ambalo la watu wanaingia kwenye mahusiano leo kesho wanaachana tu na fresh. Yaani watu wanafunga ndoa leo kesho wanaachana tu na fresh. Hili ni janga kubwa sana ambalo linaweza likasababisha nchi yetu kuwa maskini, kwa sababu wanatengeneza watoto ambao hawana baba na mama. Yaani mtoto ana mama tu, au mtoto analelewa na bibi tu, umeelewa? So kwangu mimi nadhani ni ujumbe mzito sana ambao unatakiwa upewe nafasi, usikilizwe na dada zangu wasikilize na wafanye kazi.
Na kwa upande wa vijana?
Au vijana ndo hao tunazungumzia, vijana ambao unajua vijana wako wa kike na wa kiume. Sasa wimbo umebase zaidi kwenye masuala ya kuwaelimisha mabinti kwanza, kwa sababu mabinti ndio wamekuwa wanapokea maumivu zaidi kuliko vijana wa kiume. Vijana wa kike wanapata maumivu zaidi kuliko vijana wa kiume. Kwa hiyo kwanza kuwaandaa wao wajue nafasi yao na kitu wanachotakiwa kukifanya wanapoingia kwenye mahusiano. Kwanza kabla hajaingia kwenye mahusiano, ile self love, yani upendo wa kwako wewe mwenyewe muhimu sana. Yaani ukienda na upendo wako wewe mwenyewe, kwa hiyo utakayokuwa ya face unakuwa unailinganisha kwanza na wewe mwenyewe una thamani kiasi gani. Kwa sababu kuna wadada wameingia kwenye mahusiano lakini hawana upendo wao binafsi, wamejisacrifice kwa watu wengine. Kwa hiyo mtu mwingine ametumia hiyo opportunity kumnyanyasa kingono, kumnyanyasa kihisia. Kuna watu wanapigwa, kuna wadada wanapigwa na anaendelea kuvumilia katika hizo ndoa. Lakini pia wakati huo huo siwaambii tu waone hilo, lakini waone pia na majukumu yao. Nimeongelea zaidi kuhusu majukumu yao hapa, kwamba wakitimiza majukumu yao vizuri. Nimesema kwamba umeolewa kwa nyumbani, mume ametoka, shati na suruali yake kesho vimenyoka. Sasa hivi siku hizi hivyo vitu hamna. Wewe anaambia ugali huko huko, yani kachukua ugali huko huko, yani mwanamke hajui kazi yake. Nilikuwa nasikia mahojiano siku moja ya ilikuwa ni mkuu wa mkoa nadhani yule wa Moshi kama sikosei, akawa anaongelea nafasi ya mwanamke na namna ambavyo anatakiwa kuplay part zake kama mwanamke, haijalishi una cheo, haijalishi na nini. Lakini pia niliwahi kusikia mama yangu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba yeye pia anachukua nafasi yake kuhakikisha kwamba kuna kazi za kifamilia ambazo anazifanya yeye kama mama. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kwamba majukumu yako pia ukiyatimiza vizuri, unakuwa unamdai huyo mtu. Yani hakikisha kwamba zile nimesema kwamba yani ujifunze hata kung'arisha mwako. Unajua mimi nikikuona pale nyumbani unang'arisha viatu, unajua sio swala la kike lile. Limekaa kiume sana. Lakini kama anakuona unaning'arisha kiatu nimekaa pembeni, kuna vitu vinaongezeka. Kwa hiyo upendo unajumuishwa na vitu vingi vidogo vidogo. Yani kwa hiyo nimeongea vitu vyote ambavyo vina actually wanatakiwa wavizingatie wa dada wanawake. Kwa sababu umebase zaidi message imebase zaidi kwa wanawake, kwa sababu nimegundua hao ndio wanaumia zaidi, lakini wakizingatia mambo niliyoyasema, kwa hiyo maumivu yatakuwa hayapo tena.
Okay.
Yeah.
Kuna kitu ambacho kipo sasa hivi ambacho kinaonekana sana kwenye issue za mahusiano. Sasa kimjini mjini kipo sana, lakini pia tunasikia pia hata baadhi ya mikoa kipo. Wanaume wengi wanapenda kulelewa.
Yeah.
Wanategemea ni kwamba wanategemea uchumi wa mwanamke. Hiyo ikoje kwako na unaweza kuizungumzia vipi?
Kwa mazingira ambayo mwanadamu aliumbwa kwa asili mwanadamu aliumbwa kila aliumbwa tofauti. Wa kwanza aliumbwa wa kiume ambaye alivyoonekana kwamba hatoweza majukumu peke yake, akaletewa msaidizi ambaye ni Hawa. Sasa Hawa aliletwa kama msaidizi. Msaidizi maana yake ni kwamba huwezi kumtegemea yeye, ni kazi yake ni kukusaidia. Maana yake wewe unafanya, yeye anakusaidia kufanya. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kimaumbile tu kwamba sisi wanaume tunatakiwa tupambane. Lakini hata ile laana ya kwanza ilivyotoka baada ya tunda la kati ilitoka kabisa ikiwa inajielezea kwamba wa kiume atakula kwa jasho, maana yake ni kwamba wewe ndio uta provide, lakini wa kike atazaa kwa uchungu, maana yake kwamba yeye ataingia leba, atazaa watoto. Kwa hiyo viko wazi. Kwa hiyo wanaume ambao wategemea wanawake kuishi ni jambo baya na ni jambo la aibu sana. Sio mbaya kusaidiana, lakini mwanaume una majukumu yako ya lazima tu, yani kwamba lazima uyafanye wewe kama mwanaume. Kwa hiyo watu ambao wanategemea wanawake, please, hicho ni kitu kiovu, ni kitu kibaya, hakikubaliki.
Wewe umewahi kuongwa?
Sio kuongwa, mimi nimewahi kupewa zawadi. Kuna tofauti kati ya kuongwa na kupewa zawadi. Na mimi sijawahi kuhonga pia. Labda pia nieleweke. Unajua kumhonga ni kumpa mtu kitu ambacho sio stahili. Hongo ni dhambi.
Hongo.
Hongo ni rushwa. Sijawahi kutoa rushwa ya ngono. Sijawahi kutoa rushwa ili nipate ngono. Mtu yule ambaye amewahi kuhonga, kama unanisikiliza, kama umewahi kuhonga, ujue umewahi kutoa rushwa. Hongo ni rushwa. Yaani pale ambapo mtu anakuomba fedha, halafu wewe kabisa ulikuwa hauna utayari nayo, yani haiko kwako kwenye idea yako, alafu unampa, umetoa rushwa. Lakini ile ambayo mimi ninatoa kwamba leo mke wangu nataka apendeze au nachukua hii 500,000 ikafanya shopping, hapo sijaonga. Hapo nimetunza, nimemtunza. Kwa hiyo mimi nimewahi kumtunza mpenzi wangu, lakini mpenzi wangu amewahi kuninunulia zawadi. Nashangaa kiatu kikali amekiona sehemu, hii buti najua akivaa mume wangu hii ni kali, namkaa vizuri. Ananiletea, anavaa vizuri sana. Na najua inakuwa ni yani ndani ya upendo kabisa kwamba sijamuomba amefanya, na siwezi kumuomba mwanamke atafanya, lakini akifanya ninafurahi kwa sababu naona kwamba yuko connected na mimi, na enjoy. Na hata kwenye nani nimesema akikutoa out usikubali ulewe, hata nauli ya bajaji usikubali upewe. Wanawake nimeona, yani kuna wengine bwana anasema kuna wengine unawapa teni, mwanangu anakuja geto unampa teni, akiondoka ana mind, kwa nini unanipa teni mimi ni wa teni? Maana yake ni kwamba kumbe yeye ni wa 20,000, yeye ni wa 30,000, maana yake ni kwamba yeye ni wa bei.
Okay. Kwa hiyo maana sio.
Sio, naelewa? Sasa hivyo vitu ndio vinaondoa upendo na vinaondoa thamani yako kama mwanamke. Nauli mimi nakupa, pokea kama kweli huna nauli, lakini una nauli niambie hapana. Mimi bwana nauli ninayo. Kuna kitu na kijengo kikubwa sana, yani baada ya ile neno tu kulisema.
Lakini sasa utakuwa mtendei haki kwa sababu ndio umhudumie wewe, asitumie la yake.
Sasa no, kuna tofauti kati ya kuhudumia na kutoa. Yaani nimekwambia kuna kutoa rushwa na kuhudumia.
Sasa
Sasa ile mimi nimekupa 5,000 au 10,000, alafu unasema yani mimi ni 10,000 kweli? Maana yake ni kwamba yani hapo unanilazimisha nikupe hela fulani ambayo mimi sijaipanga kukupa. Maana yake mimi kukuhudumia ninatakiwa nikupe mimi ndani ya upendo wangu. Kwamba nimepiga mchongo wa milioni 10, ngoja katika hii milioni 10 nimpe milioni mama. Nimpe tu bwana hata bila sababu ya msingi bwana, wewe mkamata hii. Yaani ni awe kamata tu. Hivyo hiyo ni sawa, lakini ile kwamba bwana yeye ameibuka mageto mwanangu, mwana kajichanga changa siku ya sio mageto, hata nyumba za kulala wageni, maana siku hizi ndio wanalala wenyeji zaidi.
kuna wengine
Umeibuka nyumba ya kulala wageni, umemaliza mwana anamtia teni.
Au unaonekana mbaili sana. Chama cha wabaili, unaonekana wanaume wabaili.
Mimi ni mwenyekiti wao.
Kwamba aondoke hata na mia yeah.
No, yani of course mtu unayekuwa naye unamwangalia kwanza kwamba huyu ndo nimekuwa naye, nimeshinda naye leo, eti wakati naondoka nimtie 20. Unamuogopa mtu mwenyewe, yani mimi watu ambao nakuwa nao unaogopa kabisa kumpa 20 30. Yani unaona kama unamchukuliaje, yani sababu unaongea kwenye pochi yake kwanza, labda yeye mwenyewe anajua tano fulani zimetulia, zimepumzika. Labda aina ya watu pia of course naelewa. Yeah.
Ukikutana na watu fulani hivi ndio wanakupiga hivyo.
Ukikutana na watu fulani of course kumsaidia mtu ina feel upendo zaidi. Yani unajisikia vizuri unapomsaidia mtu, lakini kwenye mahitaji ya msingi. Sio leo tu nimekutana na wewe kesho unaniambia sijui mjomba anaumwa sana amelazwa. Sasa nisingekuwa tumekutana jana tusingekutana, au sijui mara mimi hiki mara hiki mimi hiki mimi hiki, sasa tusingekutana. Yaani hamna kitu kibaya kama wewe unakuwa tena mtu wa mizinga. Yaani mpaka simu yako nikiiona na nawaza hii sio sasa, hii sio 50. Sasa hiyo mbaya.
Na kwa nini ni wanaume wengi tunalalamikiwa? Maana hizi ni kesi ambazo zipo. Kwa hiyo mwenyewe unazipata ndugu yangu.
Kwamba
Kwamba bana sisi bana hatutoi mpaka tuombe, ndio maana anaamua kuomba.
nikwambie ukweli, ni kweli.
Tunaonekana wabaili yani.
Yes, ni kweli sisi wanaume sio wote, lakini pia ni aina ya mwanamke unayempata.
Unajua kuna aina ya mwanamke, mimi nakwambia ukweli kabisa, kuna aina ya mwanamke, nakwambia kabisa ukweli ya simu. Yaani usije ukajichanganya. Kuna aina ya mwanamke ukimpata, yaani umekutana naye sijui hivi nini, labda ndio hiyo siku mmeshinda naye, unataka kuondoka, unamtia 20 au 30, atakumind sana, anaweza akakufuta kabisa. Na yeye akakuweka tu pending, ukawa tu mtu na hengenge. Kwa hiyo lazima uwe na akili, ujue huyu ni nani. Umwangalie kwanza huyu ni nani? Huyu nikimpa 10 huyu anaelewa. Huyu nikimpa 20 huyu anaondoka anashangilia. Na ataichukulia ni kama upendo. Sasa kuna mtu mwingine anaichukulia kama umemkosea sana heshima kwamba yuko na wewe kwa ajili ya hizi 30,000 50,000. Kwa hiyo ni namna tu. Kwa hiyo hata ile kuombwa au kuto kuombwa, mtu anayeomba pia wako aina mbili pia. Kuna mtu anayeomba kwa sababu unaona kwamba una shida na iwe na maelezo. Kwa mtu kama mimi ukinieleza kwamba una shida fulani, naelewa tu kwamba hiyo ni shida ya ukweli au ya uongo. Sio, unaelewa? Yeah, lakini kusaidia, yani kwa mtu yoyote hata kama sio mpenzi wako, mtu yoyote akiwa na shida unaona fulani ya ukweli, kumsaidia inakuongezea kitu fulani, hata wewe inakupanua moyo, inakusogeza zaidi karibu na Mungu kwa sababu umesaidia kweli. Lakini sio zile eti unanipiga mzinga. Unajua kuna ile kupiga mzinga afu mtu anaenda kula bata. Mtu anakupiga mzinga bana basi nini nini nini. Watu wanaliaga hadi misiba. Kuna siku moja mshikaji wangu alikuwa ananisimulia, anakwambia yule demu wake kamua shangazi yake mara 6, alafu ni huyo shangazi mmoja. Anamtaja hadi jina.
Eh?
Anajisahau anamtaja hadi jina. Yaani ashamlia, yani siku ya kwanza alimpigia simu yuko na marafiki zake kabisa, anakuambia wanalia.
Hmm?
Wako wanne wanalia wote. Yule shangazi yule, si unamjua yule shangazi yule, kafariki yule shangazi bwana. Mwana katuma 200,000 wawai msibani.
Eh. Mm.
Alafu baada ya kama ya siku mbili tena akapigwa mzinga, sijui sasa huku unajua huku msibani sijui kumekuwa nini, akatuma tena jiwe. Kwa kama 300 fulani.
Mm.
Baada ya miezi mitatu demu kashasahau. Yaani kila pombe anasahau kama shangazi ashafariki. Anapiga simu tena kafariki tena.
Analia tena.
Kwa hiyo vitu kama hivyo aisee vinachekesha.
Yeah, imeushu sana.
Mieyusho sana. Ipo hiyo mieyusho ya.
Yeah. Okay. Unadhani nini kimesababisha hayo?
Hayo imesababisha kwa sababu watu hawana upendo. Yaani watu, yani ni upendo tule wa dhati kwamba ndio hiyo nimesema yeye mwenyewe hajipendi, hawezi kukupenda wewe. Kama hujajipenda wewe huwezi kumpenda jirani. Ndio maana naambia umpende jirani kama unavyojipenda wewe. Sio, unaelewa? Haujaambiwa tu mpende jirani. Lazima uanze kwanza wewe. Huwezi kutokwenda kwa mtu kama hujatokea kwako. So ni kwanza yeye mwenyewe hajielewi, ndio watu wengi wanaita kujielewa. Kuto kujielewa, lakini maana yake ni kwamba kuto kujipenda. Hiyo ndio tafsiri sahihi. Sasa mtu ambaye hajielewi, ambaye ndo hajipendi, ni yeye anakuchukulia, yani mnapokuwa kwenye mahusiano yeye anaweza kukuchukulia kama amepata daraja la kuvukia kwenye maisha yake mengine, sio kwenye kuvuka pamoja.
Mm.
Yani hana maumivu na wewe. Ndio maana mwanamke unaweza tu ukashangaa ukamwambia tu ile, mimi ishawahi kunitokea kabisa, inasema ukweli kabisa, ni true story.
Hana cha kupoteza.
Nimempigia simu mwanamke wangu mimi akiwa kazini mida ya jioni, bana nimeshatoka kazini ndio nataka nitoke hapa, naomba nikupitie.
Mm.
Nikamuomba tu. Ilikuwa mwaka 2015. Nikamuomba naomba nikupitie, nikupe lift. Nikampa lift. Sasa tulipofika pale kwenye foleni ya Ubungo kabla ya flyover hiyo, nikakaa sana pale. Yaani sana, alafu unajua sasa huwezi kuzima gari yani.
Mm.
Kinyamwezi hiki kiyoyozi kinateketea pale.
Mm. Yaani kichwa kinaumia yani.
Tukakaa pale kiyoyozi kichwa kinaumia. Tai kaniwakia pale. Mimi naishi Kitunda. Sasa yule binti inabidi mawili, nimshushe somewhere au nimpeleke paa kwao. Nikimpeleka paa kwao unatoka barabarani unaingia ndani sana. Nikipiga hesabu nikimpeleka mpaka kule, nikimfikisha, nikarudi mpaka huku tena barabarani kuanza tena kuitafuta safari ya kuelekea Kitunda. Mimi sitoboi na mfukoni sikuwa na hela. Nikamchana, kana mimi naomba nikushushe hapa kituoni kwa sababu mafuta yangu nayaona hayatonifikisha nikisema nikupeleke mpaka kule. Kwa kawaida yeye huwa anashuka kwenye hicho kituo ambacho mimi nitaka kumshusha, anapanda boda boda kuelekea nyumbani. Kila siku akishuka anashuka kwenye hiyo kituo, anapanda bodaboda kwenda nyumbani. Sasa baada ya akanikubalia, tuko kwenye mataa pale bado ya Ubungo. Tulipoyavuka yale mataa pale nikamshusha pale kwenye kituo. Mimi nikaenda zangu. Mimi sio mtu wa message. Mimi unaweza kutuma message leo Yasini nikaisoma baada ya wiki mbili. Ni kawaida kabisa. Hiyo hadi Maza mwenyewe ameshapata kunielewa na amekubali.
Kwa hata kesi nyingi kwenye mahusiano zako ni hizo, ujibu message.
Mimi kwa kweli message huwa nawaambia mapema. Uzuri mimi nakutana na watu waelewa. Nikimwambia bana usiku ukaona umetuma message sijaijibu, ujue sijaiona, na inaweza kukaa wiki sijaiona, na kweli kabisa sijaiona, sio kwamba naigiza. Wewe ukinitaka mimi piga simu. Mimi ni mtu ambaye yani mtu yote akikukutana mimi akakulalamikia kwamba sipokei simu, huo ni uongo. Mimi piga simu muda wowote, napokea namba yoyote, sijui naijua, ili mradi wewe ukiwa na namba yangu mimi napokea simu. Sasa basi mimi nimefika, nimeoga, nimekula. Sasa nimuage kwamba mama usiku mwema, nikaona mtu yuko down sana. Nikamwambia mbona uko down hivyo, nini shida?
Yupi huyu ambao umemwacha ulimwacha eh.
Huyu ambaye sasa nimemshusha kituoni ili apande bodaboda aendelee aelekee nyumbani. Na sasa nimefika nyumbani mimi nimeoga, mimi siangalie message. Nimeoga, nimekula, ninataka sasa nimwage usiku mwema zile za kulala zile. Mtu yuko down sana yani.
Uko unampigia?
Nimempigia, si ndio? Nimempigia sasa nimwambie mama usiku mwema.
Mm.
Yuko down, anaongea chini sana. Nikamwambia kuna shida gani, mbona uko down sana? Kwani hujaona message yangu? Nikasema sijaona. Ngoja niangalie. Nikakata simu nikaangalia message. Nikakuta message inasema unanichukulia poa sana, mimi si wa kushushwa barabarani. Sio, naelewa? Mimi si wa kushushwa barabarani, yani unanichukulia poa sana, mimi mahusiano yananishinda, umeona? Niliwaza vitu, nikampigia jamaa wangu mmoja dokta, nikamwambia dokta, kuna mtu nampenda lakini kuna hiki na hiki kimetokea. Akaniambia unampenda sana au nini? Nikamwambia sasa niko sehemu mbili. Niko katika moja ya kumpenda sana na nyingine ya kumchukia sana. Kwa sababu ninampenda sana, halafu ameshindwa kuingia kwenye maumivu yangu. Yaani kwa nini ameshindwa kuona kama hiyo huo ulikuwa ni upendo wangu wa kumfuata ofisini? Hajaniomba, nimeomba mimi nimfuate. Hajaona kwa nini kama huo ni upendo wangu? Yaani hajaona kama nimefanya out of love yani.
Mm.
Kiukweli nilipotafakari baadaye nikaongea na dokta akaniambia kiukweli huyo mtu yuko kwake hayuko kwako. Yaani maana yake ni kwamba yuko kwa ajili yake.
Binafsi, binafsi zaidi.
Ehe. Na nikalijumlisha kweli, nikajumlisha na dots nyingi, nikaconnect, nikaona kweli ile message mimi nikaitunza. Sikumjibu. Kesho yake sikumpigia naye akupiga. Yaani alikuwa mwamba naye mbishi.
Mwamba yani.
Siku ya tatu ndo akapiga yani. Mimi nimekaza na yeye kakaza.
Eh, eh.
Siku ya tatu ndo akapiga. Alipopiga nikamwambia tushamaliza hili swala, hili lishaisha. Of course tulimaliza hivyo. Nakwambia kabisa ukweli, naongea mbele ya Mwenyezi Mungu. Iliisha siku hiyo. Kwa sababu nilitafakari mambo mengi, nikasema huyu bora ningekuwa nimemfumania, ingekuwa ni kosa la kibinadamu. Lakini kama anashindwa kupata hisia za mimi kumfuata kazini.
Ambacho ni kitu muhimu kabisa kuliko vitu vyote.
Yes, anashindwa kupata machungu kwamba mwanaume wangu pamoja na kwamba hana kitu. Yaani leo hana kumi, lakini kaamua kunipitia, kanishushe kituoni, kanishusha kituoni kiroho safi. Alikuwa anataka anipeleke mpaka nyumbani lakini kwa sababu ya mafuta. Kwa nini ameshindwa kuelewa hiyo? Kwa akili zangu mimi zilivyo, huyo ni mtu mbaya sana kwangu. Yaani mtu ambaye yuko na mimi, yuko kwa ajili yake.
Mm. Unahisi haukuwa na jukumu la kumwelewesha, labda huenda alikuwa anaona ni mbaili pesa unazo, kwa sababu kuna wanaume wengine labda kama ulimwambia hivyo, lakini labda alikuwa aamini kwa sababu haukuwa muwazi kutoka mwanzoni kwamba
Kwanza niseme ukweli kwamba kwa kitendo cha yeye kwanza kunikubalia, kwa sababu nilimwambia, nilimueleza tukiwa kwa matatu. Bana mimi naomba nikushushe sehemu fulani kwa sababu mimi mafuta yangu huko yameisha. Akakubali. Bora angesema hapana, yani angetoa tawazo yani kwamba tuchangie wasi.
mimi na hela hapa na hela watu
Bana mimi namtweka hata mafuta mimi na 10 ili hapa au na 20 ili hapa tutie wesi.
mm.
Umeelewa? Angeleta hata idea kama hizo. Lakini alikubali kiroho safi.
Mm.
Lakini message yake ni kwamba ina conclude kabisa kwamba haya mahusiano mimi siyawezi tena, huwezi ukanichukulia mimi po ukanishusha barabarani. Yaani nimemshusha barabarani kwa kumtoa wapi? Ambao daladala ingemshusha wapi? Ingemshusha mlangoni kwake. Yaani unajua nilipiga tu hesabu ya vitu viwili kwamba daladala ilikuwa inataka kumshusha wapi? Si hapa.
Mm.
Daladala singempeleka mpaka nyumbani kwao.
Na ulimchukua wapi?
Ningemshusha ofisini, nilimfuata ofisini.
Mm.
Nimempigia simu nikamwambia bwana uko ofisini bado au umeshatoka?
Na ni kuna umbali kidogo.
Niko nilitoka mbali, yani kule nilikokuwa ni mbali.
Mm.
Nilikuwa na mishemishe zangu of course.
Mm.
Nikasema nimpitie nimuone pia, sijamuona siku mbili.
Nipitia. Mm.
Nimuone pia nimsalimie. Basi kwa hiyo nikajumlisha kwamba okay, huyu kama daladala ningemshusha wapi hapa? Lakini mbona akashindwa ku appreciate? Yaani mimi mbona nimegeuka daladala yake leo, lakini mbona ameshindwa ku appreciate? Mbona daladala waka wa mind wakimshusha hapa? Umeelewa? So nikagundua tu kwamba ni mtu ambaye ana vitu vingi. Sasa hiyo haikuwa sababu pekee ya kumwacha. Sasa nika connect na vitu vidogo vidogo ambavyo nilikuwa na imani ndani ya roho yangu kwamba vitarekebishika.
Mm.
Umeelewa? Kulikuwa na mapungufu vidogo vidogo lakini ambavyo niliamini kwamba vitarekebishika. Kwa hiyo unakuja kugundua tu kwamba mahusiano yanavunjwa na wewe mwenyewe, hasa mabinti. Ndio maana nimeongea ukweli kabisa kwamba kuna vitu tu unatakiwa uvijue. Yaani uvijue na uvizingatie, uwe makini tu. Yaani kuna vitu vidogo sana na mwanaume wanatofautiana sana. Kuna mwanaume mwingine anakupenda sana na kuwazia wewe future. Hakuwazii kabisa kucheza na wewe.
Mm.
Kwa mtu kama yule ningekuwa ninaweza kucheza naye, nilikuwa naweza kuendelea kucheza naye. Of course si hayuko kwenye future yangu. Lakini kwa mimi kwa sababu nilikuwa namuona kama mtu wa future, ndio maana niliona hapa niishie hapa, kwa sababu kumbe mimi nawaza future, kumbe huyu mtu hayuko na mimi kifuture. Kwa sababu mtu ambaye anashindwa kupata maumivu na hisia hizo hawezi kabisa kawa anakufikiria wewe kwenye future yake.
Mm.
So wakati mwingine mabinti kuna vitu vidogo vidogo, na ndio maana nimeongea vitu vingi sana kwenye wimbo. Ukivisikia kwa makini unagundua kwamba ni vitu vya msingi sana ambavyo vitawasaidia sana, hasa wao wenyewe mabinti, kwa sababu mimi binafsi naumia sana, kwa sababu mabinti wengi ndio wanaumia sana kwenye mahusiano.
Mm.
Yaani wanaoumia zaidi kwenye mahusiano ni wanawake, kusema na ukweli. Sisi wanaume tunapata maumivu, lakini at least sisi mioyo yetu kidogo ni mikomavu kidogo.
Na mna majimbo mengi yani, makoloni mengi.
Lakini sijui kama hilo liko sahihi, inawezekana kwa upande wako na wanao wengine.
Ah, wow. Ah, huenda mko hivyo. Sasa,
Umeona bwana Yasini? So, yeah, kwa hiyo wakizingatia niliyoyaimba, kiukweli kabisa utakuwa msaada mkubwa sana, kwa sababu tunakutana na kesi nyingi sana za wasichana waliopondwa pondwa sana mioyo yao na kuumizwa sana na mahusiano.
eh, eh. Mm.
Yeah.
Okay. Kwa upande wa wanaume dosari ya hamna ama?
Dosari zipo. Natamani sana tokee binti sasa, kwa sababu mimi ni wa kiume, nitaka niongee zaidi kwenye mapungufu ninayoyaona ambayo wanawake watakuwa yarekebishe. Natamani atokee msichana sasa hivi ajitokeze aseme yeye anataka kufanya remix, lakini aongee pia mapungufu ambayo wanayaona kwetu. Mimi siwezi kuongea mapungufu ya wanaume kwa sababu mimi sidili nao, mimi nadili na wanawake. Ndio naona kwamba ukiwa nao kwenye mahusiano kuna vitu viwili labda wanakosea na nini na nini. Mimi ndio maana nimeamua kuwasilisha kwa upande wa wanawake tu wazingatie hiki na hiki na hiki, watafaulu sana wakizingatia hicho nilichokisema kabla ya kwenye ndoa na baada ya kwenye ndoa. Kwa hiyo kama kuna msichana ambaye ni mwimbaji anataka kufanya remix, tuchekiane, mimi naweza kumpa mdundo ule apite nao kama ataweza kupita nao, aongee pia mapungufu ambayo au vitu ambavyo mwanaume anatakiwa kuzingatia kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Vitu kama ni fedha, kwamba wanataka tutoe sana fedha, waseme tutoe sana fedha, kwa hiyo tujue kabisa kwamba kama hatuna fedha tunakausha.
Tafuta pesa mwanao.
Tutafute pesa kwanza. Kwa hiyo tueleze kabisa, yani ili na sisi tuwe wazi tujue. Yeah.
Okay. Nani unampendekeza apite kwenye mdundo ambao
I say yoyote. Mimi kiukweli kwenye masuala ya talent huwa siangalii jina. Mtu yoyote ambaye yuko talented anaweza akapita vizuri kwenye hii, akafanya remix, akaongea, akachambua mambo kuhusiana na mambo ambayo yeye anadhani wanaume wanatakiwa yazingatie kabla ya kuingia kwenye mahusiano na baada ya kuwa kwenye ndoa na kwenye mahusiano wazingatie vitu gani na vitu gani na vitu gani, basi ninamkaribisha.
Okay.
Yes.
Okay. Mtazamaji wa TheDark, nadhani tunafika mwishoni mwa TheDark, lakini tunataka tuzungumzie tu project hii inapatikana wapi na mipango ya Kala sasa baada ya project hii. Najua amekuwa na project nyingi sana za kijamii. Kala, project ndio hii sasa na ina siku 3 sasa hivi na inaenda vizuri sana.
Yeah.
Unawaambiaje mashabiki wa muziki wako lakini pia wadau na mipango ikoje?
Kwanza ninawashukuru sana kwa mapokezi mazuri sana sana sana, nashukuru sana. Lakini pia mipango ni kwamba tayari watu wamepokea wimbo mzuri, kwa hiyo tuna mipango tu sasa ni kuwakaribia watu, kuwachania ili goma. Na ili goma bana kwenye show, hey, yani najaribu tu kuvuta hisia kwenye show, itakuwa vumbi kiasi gani, kwa sababu ni goma linaamsha, afu yani unaelewa watu wamelipokea pia. Kwa hiyo najaribu kuwaza kwamba show yake ya kwanza iwe kwenye liwanja lipana hivi, watu maelfu kwa maelfu wamekaa pale, alafu niamshe vumbi moja ya hatari sana pale katikati. Yes, natamani sana show sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo kama kuna mtu unaandaa show bana, hem nicheki hapo. Nicheki slide hapo DM, unicheki tu, tuzungumze. Kuna email address yangu pia hapo kwenye Instagram page yangu ya Kala Jeremiah. Unaweza ukaniandikia kwenye email. Lakini pia wasisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu kwa sababu kuna vitu vizuri vingi vinakuja. Ninawapenda sana kwa mapokezi mazuri, ninaomba sana muendelee kufuatilia. Wimbo unaitwa Wewe, Kala Jeremiah featuring Sholo Mwamba. Ukiingia YouTube ukiandika Kala Jeremiah featuring Sholo Mwamba Wewe, unakutana nayo. Asante sana.
Okay, shukrani sana Kala Jeremiah kwa kuwa nasi Bongo5 ndani ya TheDark. Na mengi umeyasikia kuhusiana na Kala, amekwambia huu wimbo pale upo kupitia channel yake ya YouTube. Na unaweza kuangalia pia ukatoa maoni yako, lakini pia na wewe ukashare pale. Huenda pia kama alivyosema hapa, wewe unachana pia, ni mtoto wa kike ama unaweza unaimba, unaweza pia ukamcheki uweze kufanya jambo kama ulivyomsikia kwamba angaliki una star kiasi gani, uwezo wako ndio utaweza kumthibitishia na kukupa kibali cha kuweza kupita kwenye mdundo wako. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma kamera naye Belege. Labda kama una cha mwisho.
Cha mwisho ni nitoe tu shukrani nyingi sana kwa Bongo5 kwa kunipa nafasi hii tena ya kuconnect na watu wangu. Nawapenda sana, asanteni sana. Respect.
Shukrani sana.
Yes.